Kwani mimi nauliza kitu kimoja, kwani timu hapa za Tanzania zinafanyaga vizuri au zinashinda kwa sababu ya ubora wa kocha?
Eh?
Zinashinda kwa namna wao wanajua wanatafutaje ushindi. Kama ingekuwa ni issue ya ubora wa kocha, Yanga itakiwa ifanye vibaya mno msimu uliopita kuliko misimu yote. Msimu mmoja badilisha makocha watatu na bado Yanga ikaperform, ikapata matokeo wanayoyataka.
Mimi naamini wanashinda kwa ubora wa kocha.
Mimi siamini kwamba hizi timu za kibongo wanashinda kwa namna wao wanavyojua na utafutaje ushindi. Ndio maana hapa kwetu kufukuzwa kocha sio jambo la kushtuka.
Sasa Alex, kwa nini watumie hela nyingi basi
Unaweza kumtimua kocha asubuhi.
Na kwa nini mfukuze kocha wakati wanapata matokeo hayo?
kama wanajua wanapata ushindi kwa namna ambavyo wao wanaijua? Kwanza kwa nini utumie fedha nyingi kutafuta kocha ambaye anatoka mbali huko?
Kwani wewe una uhakika gani kama wanatumia fedha nyingi kuwapata hao makocha?
Si unampa tu kijana wa nyumbani? Kwa sababu kwanza kuna kulipa vibali vya kazi kwa kocha wa kigeni. Ni gharama hizo. Kwa nini usitafute kijana wa Kigoma akaja akakufanyia kazi?
Inaweza gharama kubwa kumpata mchezaji wa sasa hivi kwa hapa ilipo sio kocha.
Akafanyia fresh.
Ni gharama kubwa kumpata mchezaji kutoka nje sio kocha.
Kwa hiyo kocha hawatumii gharama kubwa.
Sasa hamna gharama kubwa, mshahara tu.
Sasa huo mshahara haui mdogo.
Mchezaji ndio unakuta wanatoa mpaka dola 400,000, 300,000, lakini kocha wanampa tu mshahara dola 15,000, dola 20,000, nyumba nini.
Sasa kama unampata kocha mwenye vibali kutoka Magomeni, si ungempata kwa bei nafuu zaidi?
Dola 20,000 hizo sasa almost.
Sasa kocha wa vibali wa Magomeni, wewe mdengereko huwezi kumkubali, wewe unamtaka na wewe kocha mgeni.